Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Sasa mimi nilikuwa naomba serikali ifuatilie kuangalia haya mambo, kwa nini yanatokea kila siku. Maana unakuta huyu anauawa sehemu ile, huyu anauawa sehemu ile. Sisi wenyewe hatupati taarifa. Sababu unakuta saizi kwa mujibu wa bodaboda wanasema wameshakufa watu watano. Kwa hiyo kuwepo ufuatiliaji juu ya hili jambo na tupe taarifa sisi kama bodaboda ili tuwe na amani na serikali. Sababu unakuta wakati mwingine tunaendesha hivi vitu hatuna amani. Kwa hiyo ni kuwapa tu serikali kwamba ujaribu kufuatilia hili jambo, kwa nini linatokea kila siku tunauawa. Siwezi nikajua chanzo ni nini, kina ni nini, ila serikali kama serikali nina imani, tuna imani nao, tuna imani wataweza kuyafanyia kazi na kuweza kutupa mrejesho.
Sasa tulikuwa tunaiomba serikali kupitia kwa mkuu wetu wa mkoa, kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya na kiongozi katika swala la jeshi la polisi, waitishe walao mkutano siku moja tuweze kuongea nao kama sisi wana bodaboda, tutoe kero zetu nao watupe ushauri tuone tufanyaje juu ya hili swala. Ila mimi kwa upande wangu nasema hawa jamaa wanalenga sana bodaboda kwa sababu nahisi kuna kitu wao wanakihitaji. Maana mimi ndio maana nasema sina majibu kujua kwamba wale wanaouawa kuna kitu labda kinachukuliwa. Kwa mfano kama huu mkoa wetu tumechukia kuna kitu fulani kilikuwa kinaitwa kolomeo. Walikuwa wanalengwa watu mbalimbali wakiuawa na kutolewa kolomeo. Kuna mauaji kama unavyosikia watu wa albino, ni mauaji ambayo yametokea katika nchi yetu, umeona? Kwa hiyo sasa na hili swala la bodaboda mimi nalichukulia kama ni kikundi tu kipo, kimeundwa, kinafanya kazi, lakini siwezi nikajua. Lakini mlengwa sio bodaboda, naweza kawa mlengwa mtu yoyote yule. Ila kwa sababu bodaboda anapatikana kiurahisi, mtu anafika kijiweni anamkodi, bwana nipeleke sehemu fulani, anafika kule anamfanyia ndivyo sivyo. Lakini mimi nahisi mlengwa si bodaboda tu. Na maana sisi Watanzania wote kwa ujumla tunaweza tukawa walengwa juu ya hilo swala. Hivyo sasa tushikamane tuone tunaweza tukatatuaje hilo swala kupitia viongozi wetu wa serikali.
Kwa sababu haya mauaji ni wanaua mtu mmoja mmoja, na kusema jeshi la polisi lishughulike kwa ulinzi inakuwa ni ngumu. Inatakiwa RTO wanapaswa aitishe waendesha pikipiki wote, tukae tuone jinsi ya kujilinda sisi wenyewe, kwa sababu matukio yanatokea shari ni bovu. Yaani matukio yanatokea kama saa 7, saa 8 usiku, saa 5. Kwa hiyo inatakiwa sisi wa pikipiki tujilinde wenyewe, tujue watu tunaowabeba ni watu wa namna gani. Kama mtu akitoka kijiweni kama saa 7, saa 8, tujaribu kueskotiana ili swala la mlinzi mmoja mmoja uweze, kwa sababu kama juzi wameua Kisindi, wanaua Rwamishenye, uwezi hata polisi ni wachache uwezo wakafanya hii kazi. Inatakiwa sisi wenyewe tujilinde.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.